Big Sunday Live.
Yeah.
Tutairudia tena kesho, sio? Baadaye baadaye tena hiyo.
Yes. Yo guys, give it up kwa Kusah right here. Eh bana, inakuaje?
Safi kabisa.
Kizazi sana. So sasa hivi mzee wangu hutumii tena wheelchair, uko poa kabisa. Unaweza ukafanya show, unaweza ukaperform.
Bwana, natembea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, na niwaambie tu wote kwamba Mungu ni mkubwa. Mungu ni nani? Siku zote, yeah.
I like that.
So sasa hivi kufanya show, kuperform, una perform vizuri kabisa.
Vizuri kabisa ami.
Okay.
Yeah, taratibu kama hivi unavyoona, mdogo mdogo, sio kuruka lakini.
No, okay.
Yeah.
Nice.
Oh yeah. Kizazi sana. Guys, one more time. Shangwe sana kwa Kusah right here kwenye Big Sunday Live, au sio?
Je.
Imekuwa ya kizazi. This is Big Sunday Live on Wasafi TV kila Jumapili. So Kusah, right now nataka kwanza utazame big screen. Then tell us about it.
Nimeitazama. Baba Nono na Mama Nono hao.
Eh? Nani?
Baba Nono na Mama Nono.
Hizi picha zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, zimeenda viral sana kuanzia ile juzi usiku, picha zimevuja kwenye mitandao, kila mtu alikuwa anaongea lake.
Yeah.
Watu wameshaipigia mstari, ni ndoa ya kimya kimya, labda mliamua kufanya na AUNTY Ezekiel.
Hilo nalo neno hilo. Hilo nalo neno. Bwana, ile iko kama ilivyo pale.
Iko kama ilivyo pale.
Iko kama ilivyo yani, pale hamna chenga pale. Au kuna chenga kubwa hapo? Kimeeleweka ongo?
Ah.
Unajisikiaje sasa hivi? Unajisikiaje sasa hivi kuwa mume wa mtu AUNTY Ezekiel?
Na najisikia furaha na faraja pia kwa sababu hiyo ni moja ya heshima kubwa sana ambayo nimepewa pia.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Okay.
Wazo la kufunga ndoa nye lilianzia kwako au lilianzia kwake?
Mwanzo kabisa mimi ndio lilianzia kwangu wazo hilo, lakini baada ya interview zile kinami wakajua kaanza yeye, lakini mimi kitambo sana.
Oh yeah.
Yeah.
Hii pete yako nataka tuione hapa pia kwenye Big Sunday Live.
Hii pete yangu sio yenyewe hii.
Hiyo hiyo.
Yenyewe iko wapi?
Ipo.
Yaani ndoa juzi alafu leo tena chali.
Amna, si kuna kazi alafu kuna familia. Uongo ndugu zangu?
Na. Kwenye kazi inavuliwa.
Kuna kazi alafu kuna familia.
Kwenye kazi inavuliwa.
Kuna kazi na kuna
Kwenye kazi inavuliwa pete.
Kwenye kazi sometimes alafu haina shida kama mmeelewana.
So AUNTY Ezekiel sasa hivi amebadili dini kwa mara nyingine tena.
Nyingine tena ipi?
Auntie amebadili dini au nani amemfuata mwenzie?
Auntie.
Amekufuata. Sasa hivi anaitwa nani?
Oh, yeah. Rahma.
Anaitwa Rahma. Oh yeah. Na jina la kwenye simu na umebadilisha?
Lile jina ni kubwa sana, siwezi kubadilisha. Nijawana.
Oh yeah.
Sibadilishi.
Mwanzo ulikuwa umemsave vipi? Tukumbushe tena.
Mwanzo kabisa.
No, yani wakati huu wa kabla ya kufunga ndoa.
Nilimsave hivyo hivyo, nilikuonyesha pia kwenye the switch.
I remember kwenye The Switch mashabiki na watu wengine wanaweza kawa hawafahamu.
Yeah. Nilimsave Nejawana.
Ambayo ni
Hiyo bwana ni Kisambaa, unajua mimi mgosi. Kwa maana yake ni mama watoto.
Oh yeah. Oh yeah. Watu wamekuwa na maneno ya chini chini. Since upo hapa leo kwenye Big Sunday Live, unaweza ukatuambia hii ndoa ilivyokuja, ama picha picha yameenda and stuff like that. Inadaiwa pia wewe na auntie mnategemea tena. Auntie ni mjamzito.
Yeah, inshallah.
Inshallah.
Inshallah vipi sasa? Ndio au hapana?
Mungu akijali, mambo ni mazuri.
Mambo mazuri. Mambo ni mazuri.
Tuombe dua tu.
Kusah ucheleo jamani.
Oh yeah.
Nono kakua anatembea Nono.
Hivi ni kweli Kusah una miaka 29?
Kwa nini sio kweli?
Eh? Subiri kwanza.
Mbona mmeguna sana wakubwa? Mara kama nipo kwenye ule mzigo wakati nimeshadanganya huko.
Ni kweli una miaka 29?
Nina miaka 28.
Auntie ana 29, wana 28.
Anti kadogo kana 26 fulani sema kajiongezea. Hao wenyewe mnamuona mkubwa, mimi namuonaga mdogo mwenzenu.
Maana umeiona clip ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii toka majuzi kati hapa.
Clip.
But yes, clip ambayo ilikuwa inaonyesha wewe uko na auntie mnacheza.
Labda uniambie.
Ushanielewa, if you know you know.
Nishakuelewa.
Ushanielewa.
Nishakuelewa.
And then Petit yuko na mpenzi wake wanacheza, Shilole yuko na mume wanacheza.
Na kapeti kadogo kadogo kale.
Kwa hiyo clip zilivyokuwa zinaendelea ni maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye zile clip watu wanaziposti kwamba Petit yuko na girlfriend wake. Au wengine wako na masponsor.
Tuchambe. Mimi unajua nikwambia kitu kimoja ndugu zangu.
Hivi ukikutana na comments kama zile Unajisikiaje? Zinakukata au vipi?
Hapana,
Kwamba mnaonekana mko na watu ambao wamewazidi umri, naweza kusema hivyo.
Mimi babangu aliniambia maneno akikuyumbisha wewe sio mshindi. Kwa hiyo mimi sijai kufikiria kuhusu mtu anachokiongea, ila naangalia mimi ninachokiamua na nafurahi kupitia njia ipi.
Okay.
Kwa hiyo ukiongea sawa tu, ni mtu mzima, ni ila mwenzio nimepewa na mtoto jamani. Heshima hiyo. Kwa hiyo namthamini na nampenda pia. Yeah.
Oh yeah.
So hazikuyumbishi kwa namna yoyote ile.
Hata kidogo.
Nice.
Yeah.
All right. So vacation wapi? Watu walikuwa wanataka kujua. Ndoa tu imekuja kimya kimya nini, honeymoon and stuff like that.
Honeymoon.
Plans ziko vipi? Mnajiacha wapi?
Wataona picha na location.
Oh yeah.
Very soon, yeah.
Very soon.
Yeah.
Hivi auntie kakuzidi kama miaka mingapi? Kwa haraka haraka.
Sijafanya sana mahesabu ya kutoa na kujumlisha hapo kati, lakini kanipita.
Na magazi juto je?
Kama mingapi?
Yeah.
5, 6.
Si kanipita, lakini sijui kama kamshinda Bi Hadija alivyomshinda Mtume.
Au ndio yale mambo ya age and nothing but a number.
Kabisa.
Umri haina kitu, ni number tu.
Afa umati, afu niwaambie tu kitu kimoja, mkiwa ndani mkipendana mkiheshimiana, mwanaume atakuwa mkubwa tu siku zote. Yeah.
Heshima yako unaipata kama kawaida, sababu watu walikuwa wanasema ni kama pia unaendeshwa hivi, uko na sponsor, kama maneno ambayo yamekuwa kwenye social media.
Ambaye ananijua na naishi vipi, anaweza kuongea hicho kitu. Mimi nimeenda sehemu nyingi, nimekuwa na watu wengi, simdharau nilipopita wala simkejeli yoyote, ila auntie ananipa heshima ninayostahili sana.
Oh yeah. Hajawahi kushika simu yako kuingia kwenye messages, DM, WhatsApp.
Ashawahi bwana.
Hey, ilikuwaje?
Hiyo ashawahi sana eh?
Ilikuwaje?
Ilikuwa poa tu brother.
Alikutana na nini humo ndani?
Ilikuwa poa tu, shanielewa, ilikuwa poa tu.
Sijakuelewa bado.
Ndio hivyo bwana.
Kwa hiyo ukafanyaje sasa?
Eh?
Ukafanyaje?
Tukaongea tu. Unajua kuna muda mtu anaweza kutumia message, ujue wanawake wameumbwa na huka wivu. Afu mwanamke kama akuonee wivu ujue akupendi ujue. Kwa hiyo saa nyingine akashika simu labda mtu unajua DM zile wadada wadada wale. Kwa hiyo akiona vile labda umemjibu mmoja akaona sio sawa. Kwa hiyo ukiwa wanaume nashuka chini na please na mambo yanaisha. Yeah.
Oh yeah.
Big Sunday Live.